Alhamdulillah, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waadilifu.
Sallam.
Lakini Sheikh Abubakar, kabla hajasema waadilifu, lazima tuweke taarifa sahabi ndo nani, kina nani.
Tayib.
Sahabiyu mtu yeyote ameona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameamini Mtume na mpaka amekufa katika imani hii.
Huyu anaitwa sahaba.
Naam, kullu man raa nabii wa amana bihi wa mata ala dhalik.
Tayib.
Sasa sahaba yote ana sifa hii, kaamini Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam na amekufa katika ile imani hii, lazima atakuwa uadilifu. Kwa nini nasema hivi Sheikh Abubakar? Nimeweka hii kwa na inwani, nimeweka hii kwanza kaida. Mtu atakwambia masahaba Mtume wengine walikuwa mnafiki, sawa, lakini katika hii taarifa hawezi kuingia.
Haizi kuingia.
Hawezi kuingia. Mnafiki sio muumini,
Aha.
mnafiki ni muslim.
Tayib.
Laana Islamu wakati mtu anasilimu hapa, amesilimu hapa, hatuwezi kumuita muumini huyu, tumuita Muislamu kwanza mpaka imani aingie.
Amwita Muislamu ndani ya kifua chake
Na mnafiki lugha ya Kiarabu manake kafiri anadhihirisha Uislamu, anaficha ukafiri, anadhihirisha Uislamu lakini anaficha ukafiri.
ukafiri.
Hii maana yake mnafiki. Maana Waarabu wakati amesilimu hapo hapo wamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, amanna, sisi tuko tumeamini, tuko katika makundi wa muumini.
Na wameingia hapo hapo.
Mungu anambia usemeni amanna, qulu aslamna walama yadkhul iman fi qulubikum, mpaka imani aingie huyo.
Sawa sawa.
Sasa kila sahaba ameamini Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na amekufa katika imani hii, ni huyu udilifu. Na inatosha kama Sheikh Abubakar Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani zaidi ya sehemu moja kamridhia sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kama Mtume Mungu ameridhia wasahaba Mtume, utakuja wewe hujaridhika, shauri yako. Mungu anasema laqad radiya Allahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Allah ameridhia Mtume Muhammad watu hao wakubwa wewe bai'a katika chini ya miti, na Allah amejua katika moyo yao nini maana Allah ameridhia.
Tayib.
Aya nyingine Allah subhanahu anasema wasabiquna awwalun min muhajirin wal ansar alladhina tabi'uhum bi ihsan. Allah amesifu hapa watu ansar na muhajirin ambaye umetangulia kujua haki na watu kuja baada yao kama sisi takiwa tumfate hao kwa wema, kumtaja kwa wema, sio kwa mbaya. Aya nyingine Allah subhanahu anasema rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila. Rijal tofauti wa Kiarabu kwa anasema dhakar na rijal. Rijal ni mwanaume dume, sawa. Rijal maana yake ana sifa yoyote ya wanaume, lakini watu wengine inawezekana yeye dume tu, hata mbuzi dume ni dume tu, lakini sio rijal.
Sawa sawa. Lakini sio rijal. Sawa sawa.
Neno rijal ni ina maana nyingine.
Ni kubwa zaidi. Sawa sawa.
Rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamesadikisha ile ameahidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ama ni imani Waislamu.
Sawa sawa.
Faminhum man qada nahba, wengine wamekufa katika hii. Wa minhum man yantadhir, wengine wanasubiri ili apate kifo yao.
Sawa sawa.
Wama badalu tabdila, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba hajabadilisha.
Sawa.
Mtu kwambia wabadilisha, sasa shauri yake Allah amemridhia katika Qur'ani sehemu mbalimbali sana. Hadithi Mtume, asante.
Sisi tufate Allah anavyotuambia.
Hadithi Mtume anasema msiguseni wasahaba zangu, Bukhari na Muslim.
Sawa sawa.
Wallahi mmoja wenu kama atatoa mithla jabal Uhud, kama mlima Uhud thawabu au sadaka akatoa, hawezi kufika wao ni bisha yao moja.
Allahu akbar.
Sasa naam, masahaba ni watu uadilifu, na yoyote anamgusa sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam tuna shaka na imani yake.
Kwa namna fadhila zao zilivyo kubwa.
Mwingine anachukua hadithi ya Bukhari watafsiri tafsiri ambayo yeye anataka, anapeka hivi anapeka hivi, yote ni talbis tu.
Subhanallah.
Na mtu kuchukua nusus, dakika nusus ujumuishe wote ambayo unajua maana yake, sio unachukua moja unasimama unafanya talbisi.
Sawa sawa. Okay.
Hii kuhusu wasahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wote uadilifu, na mtu yote anabadosari sahaba, sisi tuambie huyu imani yake ina mashaka.
Sawa sawa.
Naam.
Sawa sawa Sheikh.
Sasa kitu kingine kwambia watu kwambia bana mtume amebadilika, kama bana mtume amegauka, kama wanasema wengine Abu Bakar amegauka wal billah, au Umar au Uthman radhiallahu anhum jami'an. Sasa Mungu ameshindwa kujua.
Anajua.
Sasa kama sema masahaba wengine wanasema Shia au Rafidha tisa tu au si tisa, tisa basi wako wazuri, wengine wote mertadi. Sasa hapo naomba dosari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kivipi? Mtume amekaa miaka 23 anamlea watu, kumbe hajui kuma watu wanagauka baadaye.
Subhanallah.
Wakati Mungu ushawaambia jina wote mnafiki, sio hivyo?
Kweli.
Naam.
Siku nini hajamwambia? Alafu kama mtume hawezi kujua, ni Allah ameshinda kujua. Mtume ameoa kwa Abubakar na ameoa kwa Umar na Uthman kamwozesha kwake na Ali kamwozesha kwake.
Unajua kabisa.
Hao wote wanne, mtume wawili, waziri wake wawili ameoa binti yao, wa Hafsa kwa Umar na Aisha kwa Abubakar radhiallahu anhum jami'an, na kamwozesha Uthman na Ali kwake.
Nice. Sawa sawa.
Sio unakuja watatu hao Uthman na Umar na Abubakar wamertadi wa nini?
Unawatoa.
Sasa unaomba sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kazi yake bure, waliyadhu billah. Naam.
Subhanallah.